Is here. Jesus Christ. Hey. Aya, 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 aya. Jesus Christ, Jehovah. Jesus Christ, Redeemer. Jesus Christ, the here. Aya, aya, aya.
Kwa mahali pa kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Fungua mahali pameandikwa sura ya 12 kitabu cha Mwanzo. Tutaanza na mstari wa kwanza kabisa kule umebeba hicho kitabu. Anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Mungu anazungumza na Abrahamu, anasema toka wewe, toka wewe. Kutoka kuacha vitu vingine manake ni kujitoa pia. Kujitoa ni kutii, kufanya jambo ambalo mtu mwingine amekuamuru. Abrahamu alipokubali, Mungu akasema nakubariki kwa sababu ulikubali. Kwa hiyo hapa tunaona kukubali kwake akabarikiwa, alafu akaambiwa atakayekulani atalaniwa, atakayekubariki atabarikiwa. Huo ni mlango wa kwanza. Kwa hiyo tunaona mlango wa kwanza unatupa mlango wa kujua kutoa. Hapa alitoa nafsi yake kuwa tayari kwenda kwa Mungu kama alivyomwamuru. Ni sadaka ya kwanza ya kumimina moyo, kutii, kukubali, ni sadaka. Kama vile ambavyo Samuel alivyomwambia, kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo sadaka na kutii viko pamoja. Lakini ina nguvu gani sadaka? Sadaka ina nguvu ya kuhamisha milango. Hata kama milango hii ilikuwa ihami, inaweza kuhamishwa kwa sadaka. Ndio maana ukiendelea hapo chini mstari anasema Abrahamu akajenga madhabahu akamtolea Bwana, na Bwana akamtokea hapo akaanza kuongea naye. Sehemu moja inaitwa Bethel. Lakini tunapoongelea sadaka, wengi hawajui maana kamilifu ya sadaka. Wanajua ndiyo kwamba wanatoa kwa Mungu, lakini hawajui maana kamilifu ya sadaka na maana halisi. Na utoaji wa sadaka ni wachache wanajua. Katika maelfu duniani unaweza kukuta tunaweza tukawapata watu wachache, hata milioni 1 pengine anaweza sifike kwa mamilioni ya watu walioko duniani. Lakini wako wachache ambao wanajua. Hao ndo tunaona wanabarikiwa kila siku. Milango yao kila siku inahamishwa kutoka mmoja kwenda mwingine, kutoka mmoja kwenda mwingine. Hata kama ulikuwa huna mahusiano mazuri na Mungu, mwingine kwa kutoa tu Mungu anaweza kumhesabia haki sadaka zake. Ni sadaka, ni ibada. Sadaka ni agano, ni muunganiko kati ya roho ya mtu na roho ya huyo anayetolewa sadaka. Kwenye maisha yetu siku zote lazima tutafute muunganiko. Using'ang'ane kutafuta kitu. Tafuta muunganiko kwanza unaosababisha ukiupata utakupa wewe kuunganisha kukipata hicho kitu. Kwa sababu kitu kukifikia lazima upate muunganiko. Au kwa lugha ya wazungu wanasema connection, yani muunganiko. Hata kwenye simu yako usipopata ile network, hata kama uliweka vocha, huwezi kuwasiliana na mtu ambaye yuko Ulaya. Ili umpate mtu wa Ulaya lazima upate muunganiko.
Utakaokupa nafasi ukutane na huyo mtu. Ndivyo ilivyo sadaka ya mtu. Na ulikuwa upataje muunganiko? Pengine leo Mungu atakupa neema. Kila mmoja anahitaji. Hakuna ambaye yuko hapa amekuja tu. Na kinachowafanya msipate mnachokihitaji, no connection. Kwa connection ikiwa haipo, muunganiko unachokitafuta unakuwa huwezi kukipata kwa sababu hakuna njia inayokupa ukiona. Kwa sadaka ina nguvu ya kufungua milango. Connection. Mwingine atawaza sadaka ina nguvu gani? Basi maangalia Yesu alikuja kufanya nini? Alikuja kama aje tu, si alitolewa sadaka hiyo. Sadaka Mungu anasema alimtoa kwa ajili ya kufungua mlango watu wapate kuondolewa dhambi, wapate msamaha, kusamehewa, wapate kuwa na kibali kumwendea Mungu, Mungu awasikie. Yesu alikuja kama kiunganishi, mpatanishi, mlango wa kuzifikia njia tunazotamani kumwona Mungu. Hiyo inaitwa sadaka. Kwa tukitamani sana kumfikia Mungu, jifunze kutamani sana kutafuta connection, muunganiko. Na lazima ujue muunganiko utaupataje. Muunganiko mwingi tunaupata sana kwa Mungu kwa njia ya sadaka. Sadaka yako. Nguvu ya sadaka ni ya pekee sana, haiwezi kulinganishwa na chochote. Ina uwezo fulani ambao maneno yako yakiwa matupu hayawezi kupenya kwa mtu aliyetoa sadaka. Mfano, awepo mtu mwingine anatoa sadaka, wepeleka maneno yako hata kumhukumu hata kwa Mungu, unashangaa wewe ufiki kumhukumu wala umpati. Labda itokee Mungu ana makusudi na wewe ili afanye kitu kingine kupitia hicho, ndio ataruhusu pengine. Lakini kwa sababu za Mungu, sio sababu za kuhusu wewe, kwa sababu za Mungu mwenyewe binafsi, anaweza kufanya kitu ambacho kitakuwa kina mambo mengine ambayo yeye mwenyewe amekusudia kwa mapenzi yake, sio kwa ajili ya mapenzi ya mtu. Lakini atoe sadaka mbele za Mungu, wewe huwezi kumsogelea wala kumgusa. Hata ukisema mlani, huwezi kumlani. Je, unajua kwenye maisha yako kuna mtu pengine aliwahi kutoa sadaka kwa ajili ya kulani pamoja kwamba una Mungu? Unaweza ukakaa hapo hujui kwa nini unatembea kwenye magumu, kumbe kuna mtu alitoa sadaka kwa kulaani. Watu wanajua kuongea na Mungu, anachukua sadaka kwa ajili ya kukupiga wewe, upigike katika ulimwengu wa mwili na wa roho. Ndio maana leo nimesema leo ni siku ya kutoa sadaka, ili pengine kama yako mambo hayamaliziki kwenye maisha yako yamalizi. Vitu vingine pasipo sadaka haviendi. Usidanganywe na wanatheolojia wenyewe hawajui Mungu anafanyaga nini. Sadaka ina nguvu. Ya sadaka ni tofauti na vile ambavyo unafikiri. Wengine mnapigwa huko mitaani kwa sababu wenyewe wana sadaka wanazitoa kwa Mungu, alafu wewe huna sadaka unatoa kwa Mungu. Mungu anasema nimembariki, lakini mwisho wa siku Mungu anaangalia, nimembarikije, mbona hana vitu vya kunitolea? Lakini huyu mbona ananitolea pamoja kwamba sijambariki. Sadaka, jifunze kuielewa sadaka imebeba nini. Usione kama haina kitu, ina kitu. Sadaka ni ya muhimu kuitambua unapomtolea Mungu. Tena utoe huko unajua unatoa kwa ajili ya nini. Sababu wengine utakuta unaonewa lakini bado hujui kutoa kwa ajili ya kutoa kwenye kuonewa. Na nguvu zingine haziwezi kukuacha mpaka uwe na uwezo wa kumtolea Mungu.
Christ. Higher. Jesus Christ. Redeemer. Jesus Christ. Savior. Jesus Christ. Jehovah. Jesus Christ. Sanctifier. Jesus Christ is here. Jesus Christ. Hey. Aya. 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 Jesus Christ. Jehovah. Jesus Christ. Redeemer. Jesus Christ. The healer.